Jina langu ni Dr. Mwanahamisi Adam Amer, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tumekuja hapa kwa ajili ya kubwa, kwanza ni mwaliko kwa ajili ya kufanya kuwatunuku vyeti wanafunzi wetu ambao wamemaliza katika mradi huu wa Furahika, ambao wanapata mafunzo ya aina mbalimbali yakiwemo udereva, unasi pamoja na ualimu pale tumesikia. Kwa hiyo tuko katika kushirikiana nao. Na pale pia punde kabla ya kufika hapa kulikuwa na jiwe la msingi ambalo limewekwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa. Tumelifungua kwa ajili ya mafunzo ya unasi. Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kuwatunuku vyeti wanafunzi ambao wamemaliza mafunzo ya udereva na mafunzo ya ualimu. Shirika hili au shirika hili la Furahika ni kwamba tunafanya kazi pamoja, Wizara ya Elimu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano. Ni msaada ambao unatoka katika shirika la Ujerumani. Kwa hiyo vijana wote wa Tanzania bara na wa Zanzibar pamoja kwa Tanzania wanakusanyika hapa katika kupewa mafunzo haya. Ni vijana ambao wamekosa fursa za kuziendelea, sifa zao za kimasomo za kielimu haziwaruhusu kuendelea katika vyuo ambavyo vipo, vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo hapa wanapatiwa mafunzo. Kubwa zaidi ni kwamba mafunzo wanapatiwa bure kabisa.
Mimi naitwa Dr. David Cleopa Msuya Gaudens. Ni kaimu mkuu wa chuo cha Furahika Education College Tanzania. Ni chuo hiki ni mali ya shirika la elimu. Kuisapoti serikali sio lazima wote tuajiriwe. Kuna watu wawe waguswe na moyoni, wapate ujuzi wa mafunzo ya afya, lakini wakajitolee kwenye hospitali za serikali za vijijini. Mradi ule ni wa vijijini, sio mjini. Unalenga vijijini tu, mjini hawawezi kumpata mtu wa kujitolea. Lakini pia wale watawahudumia wagonjwa mbalimbali, wagonjwa wa kisukari, HIV, huko vijijini kupitia mitaa, tunaita wengine watakuwa waelimisha rika. Kwa hiyo huo ndio msingi wetu. Mradi huu tunashirikiana Wizara ya Afya Tanzania na kule bara kupitia Wizara ya Elimu, ambao kama unaona robo tatu ya wanafunzi unaowaona tunao hapa wameletwa kutoka Zanzibar, ambao wamekuja kupata mafunzo na leo ndo tunawaaga bure bila kulipa chochote. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Mama Samia, tunaipongeza serikali ya Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayefanya kutambua elimu ni kitu gani. Tunachukua wanafunzi waliofeli darasa la saba, waliofeli kidato cha nne, kwa maana kufeli darasa la saba sio mwisho wa mafanikio, kufeli form 4 sio mwisho wa mafanikio. Sisi tunataka hawa wayafikia malengo yao au wazifikie ndoto zao free of charge. Kama mnavyojua vyuo ni gharama, lakini sisi tunafanya hivi kupitia wafadhili wetu wale Wajerumani wanatutaka tufanye hivi, na ndio maana tumezindua mradi ule wa huduma ya afya ya mama na
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.